Ametoka Jackson Duang. Trevor Omondi amegusisha ukuta, mpira wa kichwa, nafasi ile! Brian Marita walimsahau kabisa, labda ni kwa sababu ya kimo chake, lakini anatumia kichwa tu kuwatanguliza wananyaraka wa Posta Rangers. Walifanya hivi hivi msimu uliopita. Barua hiyo inatumwa, barua hiyo imetumwa kutoka GPO. Mkusudio mlengwa ni Shabana na barua Derek kwake Kevin Omondi Nyabuto anaileta ndani huku, amekwenda chini, hakufikiria mara mbili kabisa. Brook Philip, he didn't think twice kabisa, ameridhika na alichokiona. Mwiba kipindi cha pili alikuja mbele ya mpira na kupata mbele yake Leon Kimungui, na papo hapo Brook Philip. Kevin Omondi Nyabuto amekataa. Oh my! Freddy Kotinda Odhiambo amesema bado bado bado. Peter Okidi Otina, Vincent Crucial Wasambo kwake Trevor Omondi, Lokuam kwake Trevor tena, Trevor! Trevor Omondi, Wonder Kid anasema tulieni, kila timu itapewa barua yake, kila timu itapewa barua yake. Trevor Omondi, what a player! Muchese Mulili, he didn't see it coming, hakuiona kabisa. What a signing alifanya Samuel Omolo Pamzo kutuletea dhahabu kwa faida ya Trevor Omondi. Oh, Trevor Omondi is a boy on a mission, nilikwambia watch out for this kid. Naletwa ndani na James Ogachi Mazembe, kichwa kimeita mali ipo juu, inapiganiwa bado, nafasi inatengenezwa huko. Oh, amekataa kwanza, ya pili imeishia kwenye nyavu. Wamerudi na moja ile ile set piece. Victor Omondi Otieno anarudisha matumaini kwa jeshi la Shabana. Sasa kama walikuwa wanatoka, wengine wanarudi, wanaanza kufurahia licha kuwa safari haijaisha. Victor Omondi Otieno.
Coach, mchezo umetamatika, umeonyesha mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku umeondoka na alama tatu, unakwenda nafasi ya kwanza. Unalizungumziaje hili na mchezo wa siku ya leo?
No, kwanza leo naweza furahi sana na wachezaji wangu vile wamecheza, because ukiangalia tumefocus sana kwa game ya leo, na ukiangalia hata mechi ikianza tulikuwa tunamiliki na tulikuwa tumerelax kabisa mechi ikianza, na kitu ile niliambia wachezaji wangu ni tujaribu tupoeshe hawa fans wa Shabana, because najua saa zile wanaanzaga kusukuma team, especially hizo dakika za kwanza, nikikwambia waga wako dangerous sana, na tulimiliki ama tulimanage game first 20 minutes na ikakuwa ni enye vitu zinatuendea vizuri. Then zile bao tumefunga, naweza sema tumezifunga wakati nzuri sana, maanake ukishafunga bao hivyo ile ya kwanza unaweka Shabana under pressure, so wanafanya zile vitu maybe hawako wanatarajia kufanya ama walikuwa wana expect kufanya. Then kipindi cha pili wakaanza na fujo kweli. Ukiangalia first 15 minutes walianza wanakuja kwetu, lakini tukakuja tukastahimili hiyo kitu, hiyo pressure yao. Then tukakuja tukapata bao. After ilikuwa 2-0 nikajua basi tuko na uwezo, lakini wakakuja wakapiga hiyo mmoja. So pressure ilikuwa tu kwetu, lakini naweza sema tumedefend poa.
Naam coach, na kurudia pale pale kwenye swali ambalo nimekuuliza awali na ulilisema kuwa defense bado unafanya rotation of players, lakini wakasema pia unafungwa kutokana na set piece, na leo pia umeruhusu tena goli kwa mtindo wa set piece pia.
Lakini vile tunaendelea, najua tutakuwa tunaenda game, maybe tunatafuta hiyo clean sheet because ni ya maana, lakini sasa kwa sahihi cha msingi sana ni tumeshinda mechi yetu. Hata opposition akifunga na sisi tumefunga tumeshinda, then mimi niko tu sawa. Lakini hizi ni vitu najua ndakuwa narekebisha ligi ikiendelea.
Coach, mchezo umetamatika, sio matokeo ambayo uliweza kuyatarajia, lakini kwa ujumla coach, mchezo wa siku ya leo unauzungumziaje?
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. I think Imekuwa ni mechi nzuri ukiangalia both sides. Imekuwa ni of more of attacking. It was a good football. So naweza sema wame take their chances. Sisi tumekuwa na a lot of chances ambazo hatujatake in mpaka penalty. I think that penalty ndio ingeturudisha kwa game na ndio ingechange kila kitu. So naweza sema it's part of the game despite I think ilikuwa inahitaji a lot of calmness na character kurudisha watu kwa game. So tumepoteza kama team, it's very sad, hatukuwa tunataka kupoteza mechi yoyote hapa. So pia it's a waking call for us kama technical bench na players, lazima tujiulize sana because pia inarudi pale nyuma sasa, itabidi wachezaji pia wale ambao wamepewa nafasi wanajaribu pia kupea wale ambao wamekuwa na injuries ya room ya kuonesha bila wao hawezi. So for us I think wale players wamepata hiyo opportunity, they need to go and analyze themselves before we give them their scorecard and we hope going forward the next match lazima turudi tukiwa juu.
Na mkocha, umezungumzia wachezaji ambao wamepata majeraha na tumeona pia wamelazimika kuweza kufanya badiliko lingine la jeraha kwa Marco Oduor. Hii inazidi kupatia wasiwasi katika mchezo ujao ambao wanacheza hapa nyumbani dhidi ya Mathare United.
Ya, lazima itatupatia wasiwasi ukiangalia hiyo ni another injury imeongezeka kwa list ya injuries, na ukiangalia wale ambao wako kwa injuries za signs zao za kurudi bado haziko that 100%. So naweza sema it's a challenge for us na pia ni challenge pia kwa ule ambaye amepata nafasi because ukimwangalia Obina ameingia amecheza vizuri hiyo position, tuwezi sema amecheza vibaya, so he has to step up kuingia kwa kiatu ya Mark and more so I think we need a lot of character cause ndo turudi kwa line mahali tulikuwa.